Shirika la Afya Ulimwenguni linapendekeza mama kumnyonyesha mtoto kwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 baada ya kuzaliwa.
Mtoto.
Kwenye kikao kilichowaleta pamoja wadau wa sekta ya afya na wataalamu wa lishe bora, wadau hao walishabikia kuwepo kwa sera za kumwezesha mama kuendelea kumnyonyesha mtoto hata akiwa kazini ili kumpa maziwa ya mama kwa miezi 6.
Unless all of us work together, then we are not at our very best. When you see us now dropping as opposed to rising the exclusive breastfeeding, the exclusive breastfeeding, it therefore means that the trajectory is not very promising, which is unfortunate. So we got to pull our efforts together to ensure that we change it from dropping to increasing so as we're able to meet the target at the year 2030.
Hata hivyo, idadi ya watoto wanaopewa maziwa ya chupa wakiwa bado wachanga inatoa hatari kwa juhudi za wadau kwenye sekta ya afya kuwafikia lengo la kila mtoto kupata maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 baada ya kuzaliwa.
It was revealed that as a country we are losing 374 billion shillings annually due to child undernutrition. But where does this undernutrition start? From the time the mother is pregnant, through the breastfeeding period and beyond.
Mbali na maziwa ya mama kuwa njia nzuri ya kuboresha uhusiano wa mama na mtoto, utafiti umeonyesha kwamba ni njia yenye afya ya kumpa mtoto chakula na kumsaidia mtoto kujifunza jinsi ya kunyonya moja kwa moja kutoka kwa mama yake.
So if you are not giving the mothers a chance for them to breastfeed their children, we are denying them a very important aspect of their life, which is parenting that child, holding, cuddling, loving, speaking to the baby, the baby getting familiar with who the mother is, and all such are very important aspects of parenting.
Kila tarehe 1 mwezi Agosti hadi tarehe 7, dunia huadhimisha wiki ya kimataifa ya kuhamasisha umuhimu wa unyonyeshaji. Mwaka huu, kauli mbiu ikiwa kuwezesha unyonyeshaji kwa kina mama wanaofanya kazi kuafikiwa.